Sherehe ya kumbukumbu ya aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa Kenya, Jaramogi Oginga Odinga, imeandaliwa leo jijini Kisumu. Sherehe hiyo ya 30 ilihudhuriwa na jamaa, marafiki pamoja na viongozi wa mrengo wa Azimio. Tumpate mwanahabari wetu Zakias Mwasame na mengi.
Sherehe hizo zilianza na ibada ya kumbukumbu katika kanisa la St. Stephen's ACK Milimani jijini Kisumu. Baadaye walifululiza hadi ukumbi wa Ofafa ambako sherehe kuu iliandaliwa.
Jaramogi.
Mkewe aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, Bi Margaret Kenyatta, ni miongoni mwa viongozi wakuu waliofika hapa kuhudhuria ukumbusho huu. Baadhi ya viongozi walimsifu Mzee Jaramogi wakimtaja kama kiongozi aliyejitolea kwa jino na ukucha kinaganaga kupigania haki za wanyonge kabla na hata baada ya uhuru wa taifa.
We know he left us 30 years ago, but it's just like the other day. To us, he's still living. You come to Nyamira, you will always ask us where he was buried. You go there for blessings. How many of you have come for blessings in Nyamira?
Jaramogi believed in one way he was supposed to deliver services to the people, and Mzee Kenyatta was believed in another one. And because of that, some people are mistaking that there was that Mzee Kenyatta was against the Luo. Kenyatta was not against the Luo.
Seneta wa Kitui Enoch Wambua akiwataka wabunge waasi wa ODM kutimuliwa mara moja.
In a nutshell, the press must be involved.
Jaramogi Oginga Odinga aliyezaliwa Oktoba mwaka 1911 na mshumaa wake wa maisha kuzima tarehe 20 Januari mwaka 1994 alichaguliwa msemaji wa kisiasa wa jamii ya Luo mwaka 1957 kabla ya kujiunga na chama cha Kenya African Union KAU mwaka 1958, kisha baadaye Kenya African National Union KANU mwaka 1994 Kenya ilipopata uhuru. Baadaye alitikisa serikali kama kiongozi sugu na jagina wa upinzani. Alikuwa makamu wa rais wa kwanza wa Kenya baada ya uhuru na alisifiwa kwa msimamo wake thabiti dhidi ya serikali.
If any of you want to see Jaramogi alive, look at me from my hair to my toe.
Yeye ni babake kiongozi wa Azimio Raila Odinga, seneta wa Siaya Oburu Odinga na mwakilishi wa kike wa Kisumu Bi Ruth Odinga miongoni mwa wengine. Zakius Mwasame, NTV, Kisumu.